Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana mahali popote unaponisikiliza, na leo tuna somo jipya kabisa linalohusu nafasi za Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wetu popote alipo, anapotutazama na anapotusikiliza. Tunaomba ubariki ujumbe wa neno lako ili popote alipo anaposikiliza ukayabadilishe maisha yake. Mungu mwenye nguvu, achilia Roho yako Mtakatifu akaguse fahamu za kila mmoja wetu, wafunulie akili zao Bwana, wapate kuelewa maandiko. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Leo nataka tuangalie nafasi za Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu, katika vipindi vilivyopita tulieleza kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kwanza, ni nafsi ya tatu ya Mungu. Baba ni nafsi ya kwanza, Mwana ni nafsi ya pili, na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Lakini leo tunataka tuangalie nafasi zake, nafasi yake akishakuwa ndani yako ana nafasi gani? Umtambue kwa nafasi yake, umtambue yeye kwa nafasi yake. Na ukishamtambua kwa nafasi yake uweze kumpa ushirika, umpe ushirika. Na hilo neno ushirika linatokana na neno ushiriki, yaani umshirikishe kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Na hii tunaiona katika Wakorinto wa pili ile sura ya 13 mstari ule wa 14 anavyosema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote, ukae nasi sote. Neno ushirika maana yake ni nini? Ni kukubali kushirikiana na Roho Mtakatifu aliye ndani yako, kwa wewe kuzitambua nafasi zake zote ndani ya moyo wako. Kwa hiyo katika lile neno la Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari ule wa 14 linavyosema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na siku zote. Maana yake umhusishe kila kitu unachotaka kufanya maishani mwako Roho Mtakatifu, hatua kwa hatua, kila siku, kila siku. Kwa hiyo nataka tuangalie kwanza nafasi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni msaidizi. Nafasi yake ya kwanza kabisa kubwa ni msaidizi. Bwana asifiwe. Na hii unaiona katika Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 26. Yohana sura ya 14 ukisoma kwenye ule mstari wa 26, nafasi yake kubwa kabisa ya kwanza ni msaidizi. Na ukisoma hilo neno la Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26, utaona anavyosema, utaona pale anavyosema katika hilo neno kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Angalia pale neno msaidizi wameliandika kwa herufi kubwa kumaanisha ni Roho Mtakatifu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Angalia kazi ya huyu msaidizi ni kuwafundisha watu yote Ni kuwakumbusha watu yote aliyowaambia. Amen. Kwa hiyo ukisoma tena Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo maana halisi ya msaidizi ni amebeba msaada binafsi kwenye maisha yako. Msaidizi maana yake anayaweza yale wewe usiyoyaweza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ana nafasi ya kuwa msaidizi wako katika maombi. Unapoomba, Biblia haijasema kwamba hujui kuomba, ila imesema hujui kuomba jinsi ipasavyo. Lakini Roho Mtakatifu anaomba jinsi ipasavyo ndani yako. Kuna jambo ambalo unaona ni zito, mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi wangu. Sasa na Yohana 14:26, naomba unisaidie. Atalichukua na atalifanya kwa usahihi zaidi. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa 49, anasema kaeni humu mjini mpaka mvikwe uwezo kutoka juu. Maana ya uwezo, maana yake ana roho ya kuwezesha, anauweza kuwezesha mahali ambapo huwezi. Bwana apewe sifa. Kuwezeshwa maana yake huwezi, ndio maana unawezeshwa. Kwa hiyo sasa katika lile neno la Warumi 8:26 angalia pale, maana sisi hatuwezi kuomba jinsi ipasavyo, lakini yeye anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kibinadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu na akitambuliwa kama msaidizi, anamsaidia kuweza vitu ambavyo alikuwa haviwezi hapo awali. Ni mwezeshaji. Roho Mtakatifu ni mwezeshaji. Akisha kuwa msaidizi wako, maana yake anakuwezesha, ni mwezeshaji. Msaidizi ni mwezeshaji. Msaidizi amebeba msaada. Kwa hiyo sijui sasa ni nini kinachotesa maisha yako, lakini kwa kipindi hichi cha kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu, najua sasa umetambua kwamba yeye ni msaidizi, na katika huo usaidizi kuna vitu ambavyo ni vizito kwenye moyo wako vinakulemea sasa hivi. Yawezekana unaumwa, yawezekana umekata tamaa, kuna kitu unakifanya na unaona hauwezi. Kubali kupiga magoti na unyoshe mikono yako mbinguni, muite Roho Mtakatifu, muite Mungu katika hali yoyote unaopitia, naye atakusaidia. Kwa nini Roho Mtakatifu anashindwa kuwasaidia watu? Ni kwa sababu mara nyingi tunakosa unyenyekevu. Tunaenda kwenye maombi kwa mazoea ya kibinadamu, hatutaki kunyenyekea chini ya uwepo wake. Katika lile neno la Petro wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Angalia maana ya mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu maanake ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauko tayari kutenda msaada kwa mtu yoyote kama huyo mtu anajiinua juu ya uwepo wake, hataki kujishusha chini ya huo uwepo. Kwa hiyo maana ya mkono wa Bwana ni kunyenyekea chini ya msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu nimeshakwambia ni msaidizi. Maana ya msaidizi amebeba msaada. Maana ya msaidizi amebeba uwezeshaji, lakini hawezi kukuwezesha kama wewe hujakubali kwamba una udhaifu na unahitaji kuwezeshwa na yeye. Una udhaifu na unahitaji msaada wake, uwezi, unahitaji msaada wake.
Sasa ukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari na ukamwambia jambo hili na hili na hili siliwezi, nisaidie, utaona msaada wake. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sehemu hii ya kwanza ya kuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu kama msaidizi. Naomba kila atakayesikia umpe neema ya kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, chini ya uongozi na chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, chini ya msaada wa Roho Mtakatifu, na Bwana ukapate kumsaidia mahali ambapo hawezi. Kama hawezi kuomba, basi ukamsaidie kuomba kama ulivyotuahidi katika Warumi 8:26. Kama ana udhaifu wa kiafya, basi Bwana ipo nguvu ndani ya Roho Mtakatifu, kuna nguvu. Katika jina la Yesu, bariki ujumbe huu na kila anayeusikia, kayabadilishe maisha yake. Amen. Naweza ukatutumia ujumbe wa ushauri au kama unahitaji lako katika namba za simu zinazopita hapo, lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki, na Mungu atakubariki sana kwa kufanyika sehemu ya kuifikisha Injili mbele zaidi.